Na leo hii mfahamu mwamba aliyetega bomu bandia kwenye ndege akalipwa bilioni 1.2. Mwamba huyu alipiga simu kwenye shirika la ndege na kuwaeleza ya kwamba ametega bomu kwenye ndege ambayo ilikuwa imepaa muda mfupi uliopita. Basi bwana we akataka apewe shilingi bilioni 1.2 keshi, la sivyo angelilipua bomu hilo. Basi shirika la ndege likakubali. Akalipwa na kutokomea zake, kisha akapiga simu kuambia shida yake ilikuwa ni kuwatapeli. Bila shaka sasa umewahi kusikia sana kuhusu matapeli. Hawa ni wahalifu wenye uwezo mkubwa wa kucheza na akili yako, na hata mwisho ukajikuta ukitoa fedha zako au mali zako za thamani na kuwakabidhi. Basi bwana wewe ukija kushtuka tayari umepigwa. Yapo matukio mengi ya watu kuuziwa sabuni wakiaminishwa kuwa ni simu, au hata kuuziwa viatu vichakavu tena vya miguu tofauti kwa bei ghali, huku bwana wewe wakiaminishwa ya kwamba ni vipya. Lakini wapo wanaolipwa fedha bandia, achilia mbali wale wa mitandaoni watuma kwa namba hii. Sasa achana na huo utapeli ambao tunaweza kuita kuwa ni mdogo sana. Kutana na bwana huyu anaitwa Peter Macari, mwamba aliyewahi kufanya tukio kubwa la utapeli ambalo mpaka leo hii aliwezi kusahaulika. Simulizi ya tukio alilolifanya inasisimua, inaogofya na muda mwingine kuchekesha kwa wakati mmoja. Unaweza kujiuliza ilikuwaje, lakini twende pamoja tukiangazia tukio hili ili uweze kufahamu hatua kwa hatua. Ilikuwa ni mnamo Mei 26 mwaka 1971, huku shughuli za kawaida zikiendelea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kingsford Smith pale jijini Sydney nchini Australia. Basi mara simu ya mezani katika ofisi ya shirika la ndege hiyo la Qantas inaita, na bila shaka ikapokelewa. Mtu aliyepiga simu alijitambulisha kwamba anaitwa Mr. Brown, na kisha akaeleza kwamba alikuwa akihitaji kuzungumza na viongozi wa shirika hilo, tena ikiwezekana ni kwa haraka. Basi muda mfupi baadaye Mr. Brown alikuwa kwenye line akizungumza na viongozi wa shirika hilo kubwa duniani linalofahamika kwa usafiri wa anga. Alichowaeleza viongozi hao kilimshtua kila mmoja na kusababisha taharuki kubwa ibuke ndani ya ofisi hizo. Bwana we Mr. Brown alieleza ya kwamba ametega bomu kwenye ndege ya shirika hilo, ndege ya Boeing 707 flight 755, ambayo ndiyo kwanza ilikuwa imeruka kutoka katika uwanja huo jijini Sydney kuelekea Hong Kong nchini China. Basi akazidi kutoa tahadhari kwamba bomu hilo limetegwa kwa kuunganishwa na kifaa maalum cha kupima umbali, kile cha kutoka usawa wa bahari kinachofahamika kama altimeter, na kwamba endapo ndege ikijaribu kushuka chini hadi kufikia umbali wa futi 20,000 kutoka usawa wa bahari ambazo ni takriban mita 6,000, basi bomu litalipuka automatically. Bwana huyu akazidi kutamba ya kwamba eti pia anao uwezo wa kulilipua bomu hilo kwa kutumia remote maalum kutoka mafichoni, eneo alilokuwepo muda wote anaotaka. Basi giza nene la hofu na taharuki likatanda. Kabla hata hatujaendelea, ni kueleza kidogo kuhusu ndege iliyokuwa inazungumziwa. Ndege ya shirika la Qantas Boeing 707 ikiwa katika safari namba 755 ndiyo haswa iliyokuwa inazungumziwa na Mr. Brown. Na kama ilivyoelezwa, ilikuwa ikitoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kingsford Smith jijini Sydney pale nchini Australia kuelekea Hong Kong, China. Ndani yake ilikuwa na abiria 128 na wafanyakazi kadhaa akiwemo rubani, huku usalama wa abiria 128 na wahudumu wa ndege pamoja na rubani ukiwa umewekwa rehani, na Mr. Brown akaendelea kutoa vitisho vikali kwa viongozi. Bwana wewe, unaambiwa jamaa alimwambia meneja mkuu wa Qantas Philip Howson kwamba ili kuzuia bomu hilo lisilipuke na kusababisha maafa makubwa nchini humo, kwamba bwana huyu apewe kiasi cha dola za Kimarekani 500,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania.
Na basi baada tu ya kupewa fedha hizo angewaeleza nini cha kufanya ili ndege hiyo itue salama bila bomu kulipuka. Ili kuthibitisha kwamba alichokuwa anazungumza ni kweli, Mr. Brown alimwelekeza meneja huyo wa shirika la Qantas kwamba katika uwanja huo wa ndege kulikuwa na bomu jingine linalofanana kwa kila kitu na lile lililotegwa ndani ya ndege hiyo. Akamweleza yeye na timu yake waende kwenye eneo maalum la kuhifadhia mizigo kisha afungue drawer namba 84 akajionee mwenyewe jinsi bomu hilo lilivyo na eti jinsi linavyofanya kazi, kisha akakata simu yake. Lakini kabla ya kukata simu alitoa angalizo kwamba wakati wa makabidhiano ya fedha hizo polisi wasihusishwe kabisa katika jambo hilo, na endapo maelekezo yake yakipuuzwa basi asilaumiwe kwa kile ambacho kitakachoenda kutokea. Yaani huo ulikuwa ni mkwara mzito kweli kweli. Hapa ilikuwa ni kuchagua moja: kufanya jambo na Mr. Brown kimya kimya bila kuhusisha polisi, ama kuendelea kushuhudia maafa makubwa yakitokea. Basi hii ilikuwa ni kazi kweli kweli. Basi bwana we, baada ya simu kukatwa, aliwaacha viongozi wote wa Qantas wakiwa wamechanganyikiwa. Bwana we, kuchanganyikiwa kulikuwa ndo huku. Hapa bwana hawa walikuwa hawaelewi nini cha kufanya. Lakini jambo la kwanza walilokubaliana haraka haraka ilikuwa ni kwenda kwenye eneo walipoelekezwa, eneo ambalo bomu hilo lilisemekana kuwepo kwenye draw. Ilibidi polisi wapewe taarifa haraka iwezekanavyo, huku kikosi maalum cha mabomu kikaongozana na viongozi hao mpaka kwenye draw namba 84. Walipofungua kweli walikutana na bomu ambalo lilikuwa limeunganishwa na kifaa maalum cha kupima umbali, kile cha kutoka usawa wa bahari, yani altimeter. Basi ni hapo ndipo kila mtu alipoamini ya kwamba kumbe ni kweli Mr. Brown hakuwa akifanya maskhara. Basi ili kujiridhisha zaidi, wataalamu wa mabomu walilitegua bomu hilo na kuondoa vilipuzi. Lakini badala yake wakafunga taa maalum za balbu ili kwenda kufanya majaribio angani kuhusu madai ya Mr. Brown kwamba kama ndege ikishuka mpaka usawa wa futi 20,000 sawa na mita 6,000 zile za kutoka usawa wa bahari, bomu hilo litalipuka. Bomu likachukuliwa na kupakizwa kwenye ndege nyingine ya Boeing 707 mpaka juu kabisa, kisha wataalamu wakaanza kuchunguza kwa makini nini kitatokea. Basi bomu likachukuliwa na kupakizwa kwenye ndege nyingine ya Boeing 707 mpaka juu kabisa, kisha wataalamu wakaanza kuchunguza kwa makini nini kitakachoenda kutokea endapo ndege hiyo itashuka usawa wa mita 6,000. Kilichowaogopesha zaidi ni kwamba wakati ndege hiyo ya majaribio ikiwa inashuka, ilipofika umbali huo wa mita 6,000, taa ya kwenye bomu ikawaka kuashiria kwamba kama isingekuwa imeondolewa vilipuzi, maana yake kwamba ndege hiyo ingelipuka. Mambo yakawa magumu kweli kweli, na huku kila mmoja akikubali ya kwamba kumbe ni kweli Mr. Brown hakuwa akitania. Basi na huku maisha ya abiria na wafanyakazi wote waliokuwa kwenye ndege yalikuwa hatarini. Ilibidi majadiliano mazito yaanze kufanyika ili kunusuru janga lililokuwa likikaribia kutokea. Wakati majadiliano yakiwa yanaendelea, rubani wa ndege hiyo Captain William Selwyn hakuwa ameelezwa chochote, isipokuwa tu alipewa maelekezo ya kwamba anatakiwa kuendelea kuizungusha ndege kwenye anga la jiji la Sydney, huku akawa anajiuliza kumetokea nini tena. Hakuwa na majibu. Basi yeye alichokuwa kikifanya ilikuwa ni kutii maelekezo aliyopewa. Akawa anaizungusha ndege hiyo angani huku abiria nao wakiwa hawajui chochote kinachoendelea. Basi kutokana na ukubwa wa ndege hiyo na hifadhi ya mafuta iliyokuwemo kwenye matenki yake, ilikuwa na uwezo wa kukaa hewani kwa muda wa takribani saa 6 bila kutua. Ndege iliendelea kuzunguka angani huku majadiliano mazito yakiendelea kati ya viongozi wa shirika hilo pamoja na bwana huyu mwamba Mr. Brown. Licha ya majadiliano mazito yaliyokuwa yanaendelea, hakukuwa na muafaka wowote uliofikiwa. Msimamo wa Mr. Brown ulikuwa pale pale, apewe fedha zake alizokuwa anazitaka au ailipue ndege. Kiwango hicho cha fedha kilikuwa kikubwa mno kutolewa kwa mara moja. Kwa hiyo kutoa fedha kuliachwa kuwa chaguo la mwisho kabisa endapo mambo mengine yangeshindikana. Kwa hali ilivyokuwa, uongozi wa shirika huo ulikubaliana kwamba hauwezi kuendelea kumficha rubani, hususan kuhusu kilichokuwa kinaendelea ardhini.
Basi ilibidi rubani wa ndege hiyo Captain William Selwyn apewe taarifa kwamba ndani ya ndege yake kulikuwa na bomu na ndiyo maana alizuiliwa kutoka nje ya anga ya Sydney. Bwana huyu akaambiwa pia kwamba hatakiwi kuishusha ndege hiyo zaidi ya mita 6,000 kutoka usawa wa bahari, kwani kwa kufanya hivyo ingekuwa sawa na kuyatoa sadaka maisha yake yeye mwenyewe pamoja na abiria wote wale waliokuwepo kwenye ndege pamoja na wafanyakazi. Pia ilielezwa ya kwamba kwa kushirikiana na wafanyakazi waliokuwepo ndani ya ndege hiyo, wapekue kila mahali kulitafuta bomu hilo mpaka walipate. Basi rubani huyo aliwaeleza wasaidizi wake na kazi hiyo ikaanza kufanyika kimya kimya, huku wengine wakiwa wanawatuliza abiria ambao walianza kuingiwa na wasiwasi mkubwa. Upekuzi ndani ya ndege uliendelea bila mafanikio, na baadaye wahudumu wa ndege hao wakiwa wamechoka kabisa, ilibidi waachane na kazi hiyo na kumpa taarifa rubani ambaye yeye alitoa taarifa uwanja wa ndege. Akawaambia basi endeleeni kuizungusha ndege angani. Ndege iliendelea kuzunguka angani kwa muda wa saa 6 mfululizo. Ilipofika majira ya saa 11 na dakika 45 jioni, mafuta yote ya ndege yakiwa yanakaribia kuisha ndani ya ndege hiyo, viongozi wa shirika la Qantas wakiwa wamefanya kila kinachowezekana kulitafuta bomu hilo, huku pia wakishirikiana na wafanyakazi wa ndege hiyo bila mafanikio. Basi walilazimika kusalimu amri na kutekeleza kile alichokuwa kikitaka Mr. Brown. Fedha zikajazwa kwenye mabegi mawili kama ambavyo Mr. Brown aliagiza. Akapigiwa simu na kuambiwa kwamba mzigo wake upo tayari. Bila hata ya kuwa na hofu yoyote, Mr. Brown aliwasili kwenye makao makuu ya shirika la Qantas pale Chifley Square akiwa ndani ya gari dogo Volkswagen. Akapaki mbele ya ofisi hiyo na kusikilizia. Basi muda mfupi baadaye, meneja wa shirika hilo Philip Howson alitoka ofisini akiwa na mabegi mawili mazito yaliyojaa noti. Akasogea mpaka kwenye gari hilo ambapo Mr. Brown alifungua kioo cha dirisha. Akapokea begi la kwanza na kuliweka kwenye gari. Akapokea begi la pili kisha akafunga dirisha. Akawasha gari na kutokomea na mzigo wa nguvu shilingi bilioni 1.2. Dakika 15 baadaye, majira ya saa 12 jioni, Mr. Brown alipiga simu ya mwisho kwa uongozi wa shirika hilo. Unataka kujua aliwaambia nini? Hakika bwana we utashangaa. Jamaa huyu aliwaambia ya kwamba kwenye ndege hakukuwa na bomu lolote na kwamba shida yake ilikuwa ni fedha tu. Na kwa kuwa amekwisha zipata, basi rubani aishushe ndege na hakuna chochote kinachoweza kutokea. Haikuwa rahisi kuamini kwamba alichokuwa nakisema kilikuwa ni kweli. Ni watu jasho liliwatoka mpaka kwenye meno. Eti kumbe ni utapeli mtupu. Haikuwa rahisi kuamini hili. Walichokubaliana ni kwamba hakukuwa tena na cha kufanya zaidi ya kumwagiza rubani aishushe ndege na kisha kutua kwenye uwanja ule ule aliyouondokea pale Kingsford Smith jijini Sydney, Australia. Basi majira ya saa 12 na dakika 45 jioni, ndege hiyo ilikuwa imetua salama kwenye uwanja huo, huku watu wote wakishusha pumzi na kupongezana kwa kazi nzito iliyofanyika mpaka kuhakikisha abiria wote wanakuwa salama. Na muda mfupi baadaye polisi walifungua jalada la uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, na sasa kesi ikawa ni utapeli na kupitisha bomu kwenye uwanja wa ndege. Bomu linalozungumziwa hapa ni lile lililokuwa kwenye draw kwenye chumba cha mizigo. Msako mkali ulianza, lakini licha ya polisi kutumia mbinu zao zote, mabwana hawa hawakufanikiwa kumpata Mr. Brown wala kupata taarifa zake. Lakini mwezi wa kwanza ukapita, ukaja mwezi wa pili, na hatimaye mwezi wa tatu ukawadia tangu kutokea kwa tukio hilo. Na sasa mnamo Agosti 4 mwaka 1971, mfanyakazi mmoja wa kituo cha mafuta alipiga simu polisi na kuwatonya ya kwamba kuna mwanaume aitwaye Raymond Pointing ana nyendo za kutia mashaka. Bwana huyo aliwaeleza polisi ya kwamba ndani ya kipindi kifupi tu mwanaume huyo ambaye awali alikuwa mlala hoi alikuwa amebadilika na kuwa na utajiri wa hafla ambao haueleweki. Basi hapo hapo polisi waliweka mtego na hatimaye wakafanikiwa kumkamata mwanaume huyo ambaye ndani ya muda mfupi tu alinunua magari matatu ya kifahari huku akiwa anagawa fedha mitaani kwa mbwembwe za hali ya juu. Basi baada ya kumkaba na kumbana, Pointing aliwaeleza polisi kila kitu, ya kwamba yeye alikuwa chawa tu, lakini mhusika mkuu ni Macari au Mr. Brown.
kama vile mwenyewe alivyokuwa akijiita. Siku hiyo hiyo polisi wakaweka mtego mwingine na hatimaye wakafanikiwa kumnasa Mr. Brown. Sasa ni hapo ndipo utambulisho halisi wa Mr. Brown ulipokuja kufahamika, na akaeleza jinsi alivyoucheza mchezo mzima, tena akishirikiana na chawa wake huyo Poynting. Habari hizo zilipokelewa kwa hisia tofauti tofauti, lakini wengi walicheka sana mara baada ya kugundua jinsi mwamba huyu alivyoweza kufanya utapeli wa kutisha ambao unaingia kwenye rekodi za matukio makubwa ya utapeli duniani kote. Wawili hao sasa walipandishwa kizimbani na baadaye hukumu ikatoka, ambapo chawa Poynting alihukumiwa kifungo cha miaka 7 jela, huku Macari au Mr. Brown kubwa la maadui akihukumiwa kifungo cha miaka 9 jela na baadaye akasafirishwa kurudi nchini kwao Uingereza. Historia yake kifupi ni kwamba alizaliwa katika mji wa Devon, Uingereza. Makuzi yake yalitawaliwa na matukio mengi ya kihalifu, ambapo Julai 1969 alikamatwa na polisi kwa tuhuma za kufanya shambulio la kudhuru mwili. Alipoachiwa kwa dhamana, alirudi mtaani na siku chache baadaye aliuza duka la kaka yake. Kaka huyu alifahamika kwa majina ya Bernard Macari, ambapo alimuweka ili kumsaidia kazi. Akaliuza duka lote kwa bei ya kutupwa ya dola 6,500. Kisha akazitumia fedha hizo kama nauli ya kutorokea nchini Australia na kwenda kuweka makazi yake katika jiji la Sydney. Bwana huyu katika jiji hili ndipo alipoendelea na matukio yake ya kihalifu huku akitumia majina bandia. Akiwa katika jiji la Sydney ndipo alipokutana na rafiki zake pamoja na machawa mbalimbali walioshirikiana katika utapeli, akiwemo chawa huyu Poynting. Bwana Wei inaelezwa ya kwamba alipata wazo hili la kufanya utapeli baada ya kutazama filamu itwayo The Doomsday Flight, ambayo inakisa kama tukio alilolifanya bwana huyu. Alipomweleza Poynting kuhusu mchongo huo, naye alimuunga mkono, kwani pia aliwahi kutazama filamu hiyo na kuvutiwa na kisa chake. Sasa ni hapo ndipo mipango ilipoanza kusukwa, ambapo Mr. Brown alisafiri mpaka katika mji mdogo wa Mount Isa kule nje kidogo ya jiji la Sydney, ambako alienda kujenga urafiki na mtu aitwaye Francis Sorohand aliyekuwa akifanya kazi kwenye mgodi. Ni huyu ndiye aliyemuuzia Mr. Brown vilipuzi vilivyotumika kulipua miamba kwenye machimbo, ambavyo ndivyo alivyovitumia kutengeneza bomu aliloenda kulificha kwenye uwanja wa ndege kwenye ile draw ya 84. Basi baadaye Mr. Brown alinunua kifaa kiitwacho altimeter ambacho kazi yake ni kupima umbali kutoka usawa wa bahari, lengo lake likiwa ni kwenda juu, na hicho ndicho alichotumia kuunganisha na vile vilipuzi kutegea bomu bandia. Baada ya mipango yote kukamilika, siku moja kabla ya tukio, bwana huyu huyu Mr. Brown na mpambe wake waliiba gari aina Volkswagen Kombi ambalo baadaye ndio lililokuja kutumika kwenda kuchukua fedha zote pale Qantas. Yaani kwa kifupi, huyo ndiye Mr. Brown, tapeli wa kimataifa aliyelipiga shirika la ndege la Qantas shilingi bilioni 1.2 kwa kutega bomu feki kwenye uwanja wa ndege pale Sydney. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na kusoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Daboy Official. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers. Na hii ni Global TV.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.